Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba siku ya leo tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi kuu NBC Tanzania, mchezo kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, timu ambayo ilikuwa ligi kuu ya NBC Tanzania misimu kadha wa kadha iliyopita, lakini ikaja ikashuka daraja na sasa timu hiyo imepanda daraja tena ikitokea ligi daraja, ikitokea championship naweza kusema hivyo. Na timu hiyo sasa hivi iko ligi kuu na inakwenda kufanya vyema kabisa kulingana na michezo iliyoanza nayo, lakini pia na huko ilikotoka. Sasa inakutana na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania kunako msimu uliopita, msimu wa 2022 2023, na huu ni msimu mpya wa 2023 2024. So tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa sana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Ni leo tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Unaambiwa kivumbi na jasho. Timu ya JKT Tanzania wanahitaji ushindi katika mchezo huu, huku timu ya Young African wao wakisema kwamba siku ya leo wanahitaji ushindi mnono ili waweze kurejea katika nafasi ya kwanza, nafasi ambayo wameizoea siku zote, nafasi ya kwanza katika kilele. Usisahau kwamba anayewazidi anawazidi idadi ya mabao na anawazidi point, lakini bao analowazidi anawazidi bao moja, lakini masuala ya point ni hizo point tatu. Kwa Yanga wakipata ushindi wa zaidi ya bao moja na niseme wakipata zaidi ya ushindi wa bao moja wataweza kutinga nafasi ya kwanza, na anayewazidi ni nani? Ni Simba Sports Club ambao ndio watani zao wa jadi. Leo tukitazama kikosi ambacho tunakuangazia kinachoweza kuanza kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Hapa tunatazama upande wa lango, ile milingoti mitatu atakuwepo Didi Diala Dijigui, namba 2 Kibwana Shomari, namba 3 Nixon Kibabage, namba 4 Bakari Nondo Mwamnyeto na namba 5 Mohamed Baka, huku namba 6 tunaweza kusema hivyo, namba 6 atakuwepo Jonas Gerard Mkude, namba 8 atakuwepo Jesus Dukepo Morocco, namba 9 Abubakar, namba 7 Jesus Dukepo Morocco, namba 8 Abubakar Salim Shoboi, namba 9 Hafiz Konkoni, 10 Max Nzengeli na 11 Steven Aziz Ki, na wengine watakuwa upande wa bench. Naweza nikasema ni kikosi chenye uwezekano wa kuanza kama ambavyo nimekuambia, yani predictive lineup. Mambo ni mengi, muda ni mchache, na sisi tunakujuza yale ambayo yanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji huwa wanapumzishwa kwa baadhi ya michezo, so mabadiliko yanawezekana. Mwalimu anaweza kaanza na Kennedy Musonda, Hafiz Konkoni akatokea benchi, lakini pia mwalimu anaweza akaamua asianze, anaweza akaanza na Yao Yao, inawezekana upande wa beki namba 2 akaanza na Yao Yao, lakini pia mwamuzi anaweza akaanza na yeyote yule, kikubwa aweze kupata matokeo. Usisahau performance iliyokuwa very super kwa Pacome Zouzoua, anaitwa Pacome Zouzoua. Yes, Pacome Zouzoua, ile ni performance ambayo ilikuwa superb, so chochote kinawezekana. Usishangae kuona Abubakar Salim Shobo anaanza bench afu anaanza yeye, lakini pia wapo wachezaji wengine ambao ni bora kabisa, akina Mudathir Yahya anaweza kaanza eneo la kiungo, upande wa namba 6 akaanza Mudathir pamoja na Pacome Zouzoua, so chochote kinawezekana, lakini hiyo ndo first preliminary, naweza kusema ni first predictive lineup ya Yanga Sports Club leo dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Unakizungumzia kikosi hiki na unazungumzaje mchezo huu? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.